La mafunzo haya na wale wajumbe wa bodi ni ile kuhakikisha kwamba tuna achieve service delivery. Tunachokitaka sisi ni ile huduma kwa mwananchi. Kwa na hizi mamlaka za maji, mnapokuwa mnafanya mafunzo ya bodi na management zake, the ultimate goal ni service delivery. Usije ukasema mimi mambo ya water supply siyajui. So long as uko kwenye sekta, tuongee lugha moja. Kwa hiyo lugha moja ina umuhimu sana, lakini mwisho wa siku tunataka kufanikisha lengo, malengo ambayo tunayo kama sekta, lakini pia malengo ya nchi. Kama tunasema Watanzania walioko vijijini wapate asilimia 95 inapofika, imetolewa kidogo, inapofika 2025 na mjini iwe 100%. Kwa hiyo ina maana nyinyi wakufunzi mtapokuwa mnatoa mafunzo yenu kwenye hizo bodi, lengo ni 100%. Kwa hiyo nyinyi mnaenda kuhimiza malengo ya sekta, lakini malengo ya taifa, if not global at large. Sababu mwisho wa siku Tanzania hatuko nje ya dunia. Kwa hiyo yale mtapokuwa mnatoa mafunzo yenu yalenge huko. Mtakayokuwa mnafundisha hizo mada, swala la tathmini li take charge, M&E haijitokezi sana. Pamoja kwamba tuna zile key performance indicators, lakini M&E haijitokezi sana. Kwa hiyo ningeshauri hata kama halipo kwenye zile key performance indicators zetu halijitokezi sana, lakini tutafute mahali pa kuichomeka. Kwa sababu ile M&E ndio inatuambia service delivery level yetu iko wapi. Hizo mamlaka za maji ni matokeo ya reforms za serikali ambazo zilifanyika miaka ya 80. Na kwenye reforms hizo mamlaka za maji zilikasimiwa madaraka, delegation. Kwenye zile reforms kuna D by D sijui nini mpaka tukapata nayo ma local government. Lakini kwa kesi ya mamlaka za maji tulidelegate, na ile delegation tunataka kurealize service delivery function, ndio lengo. Kwa hiyo wale wanafanya kazi on behalf of the government. Nitaisoma hapa kama nilivyoinukuu. Inasema delegation is a form of decentralization whereas central government delegates some of its functions, especially service delivery functions, to semi-autonomous organization or government agencies. Kwa hizi mamlaka zetu sisi ni semi-autonomy, of which kwa upande wa RUWASA ndio tumekuja na hiyo wakala, an agency, of which na yeye tumedelegate, eh? Yaani tumempa majukumu yale tulikuwa tunafanya at large ya rural, sasa tumedelegate kwa RUWASA. Lakini mwisho wa siku tunachokitaka kwa RUWASA ni ile service delivery.